Alisema alikosa damu, lakini nafahamu mtoto wangu ameanza kliniki akiwa Dar es Salaam, alikuwa na huduma vyote vilikuwa vimepatikana, kadi alikuwa nayo, damu zilikuwa za kutosha. Umeona, wakadai kinachotakiwa hapa damu iongezwe, lakini wakasema damu hapa hamna. Ikaonekana wafanye utaratibu wa damu, lakini watu wajitokeza wengi kwa ajili ya kujitolea damu, lakini manesi kufanya juhudi hiyo. Lakini baada ya hapo wakatuambia tumefanya utaratibu wa damu, wakawa wamepata damu wamemwekea. Tumekaa katika hiyo hali kama masaa 3, umeme bado upo, lakini tukuja kukaa mpaka muda wa saa 10 kasoro ndio ambulance inakuja. Hapo muda wote tuambia ambulance inakuja toka saa 5, umepiga simu saa 5, ambulance inakuja kuja kupatikana saa 11 kasoro. Kwa hiyo inapofika ambulance imefika mpaka kwenye kituo pale cha afya, ikapanda kwa ajili ya kuchukua mgonjwa. Lakini kilichotokea wakati tumeadhimisha mtoto, tumepoteza mama na mtoto. Mimi kiakili kibinadamu nikajua hapa ni uzembe uliofanyika katika madaktari, kwa sababu jenereta pale najua ipo, ile ni hospitali kubwa, jenereta ipo, lakini cha ajabu tunaambiwa tutoe pesa kwa ajili ya ambulance, eti tutafute gari. Hicho kitu kilikuwa kitushangaza sana watu wengi.
Mgonjwa akaendelea kuhangaika kuhangaika, maana alikuwa anasikia baridi kipindi tumefika. Baadaye akasema mama, nasikia joto. Akasema hii, akisikia hali ya joto imebadilika, labda hali ya kujifungua imefika. Na pia akaanza kupiga kelele, nesi, naomba unisaidie. Nikamkimbilia nesi. Nilivyomkimbilia nesi aliyotupokea, akasema nesi, mgonjwa wako anakuita kule. Akasema huyo nimeshampima, bado yuko mbali, achana naye. Nikamwambia hivi, huyu ni zao la kwanza, twende ukamwangalie. Unaweza kusema yuko mbali, kumbe huu muda ambao tumekaa umekuwa mrefu, saa zingine hali inataka kubadilika. Akasema achana naye huyo. Kwa kweli hakuja tena yule nesi, akaendelea kukaa kule anachati na simu. Kwa hiyo kwa wakati ule tulikuwa tunajua kwamba walikuwa wanatuambia tulikuwa tunafanya utaratibu wa upasuaji, tukajua wako wanamfanyia upasuaji, lakini kumbe huo utaratibu wa upasuaji haukufanyika. Yaani huduma kwa kweli niliona imekuwa kama vile ni slow sana, haikufikia malengo ya mgonjwa jinsi ambavyo tulimpeleka.
Lakini kuna muda fulani wanajisahau, kuna uzembe ambao unakuwepo pale, kwa sababu kuna baadhi ya wahudumu wanajisikia, yaani ufanyaji kao wa kazi wanahitaji wengine pesa ili kurahisisha nini huduma. Naomba tu serikali yani ichukue, yani iunde tume hata kuchunguza namna gani ya utoaji wa huduma wa pale. Nadhani uzembe umekuwa ni mwingi sana katika hospitali ile.
Kuna kifo cha mama kimetokea hapa na mtoto. Cha mjamzito.
Ndio, ndio.
Tatizo lilikuwa nini?
Mfumo wa of course umeme ulikata, kwa hiyo mashine ile ya oxygen ikawa haiwezi kufua bila umeme, kwa sababu umeme ulikatika.
Ehe. Kwa nini? Sasa kwa nini wewe ulivyokata, kwa nini hapakuwa na generator?
Jenereta lipo dogo huko alitumiki, tulitumiaga huko likapiga short.
Ile dogo sasa kama liko dogo, tungempeleka kule kule ambako liko dogo. Tumeona kwa haraka haraka kuna uzembe mkubwa katika utendaji wa kazi. Uzembe namba moja ni kuwa na jenereta ambayo imenunuliwa na serikali halafu haifungwi na kutumika. Tumeelekeza na tunaelekeza ndani ya siku 3 mashine ile ifungwe na ianze kufanya kazi, kwa sababu kila kitu kipo, lakini tunakosa commitment, tunakosa utashi. Haiwezi kukaa mwaka mzima haifanyi kazi huku wananchi wanaumia. Mheshimiwa Rais anataka kuona huduma bora kwa wananchi. Uzembe wetu usiwe sehemu ya kuumiza wananchi. Kaimu mkurugenzi ulioko hapa akamwambia na mkurugenzi aliyekutuma kazi, kuanzia leo tumesema mnaanza kufanya kazi hiyo generator. Siku 3 zikiisha haijafungwa, tutachukua hatua kali zaidi. Tunakuwa masa hizo zitakuwa ni hujuma za kazi nzuri ambazo Mheshimiwa Rais anafanya. Kwa hiyo tunakutaka mkurugenzi ukachukue hatua stahiki kwa kila aliyefanya uzembe, kuanzia aliyeko kwenye ofisi ya mganga mkuu kule. Tusiposikia hatua mmechukua, tutashauri mamlaka zichukue hatua kwenu ambao mna dhamana kuchukua hatua, lakini pia mchukui. Ambulance ilale isilale, lazima iwe na mafuta. Tusisikie kwamba ambulance imeshindwa kutembea kwa sababu ya mafuta.